Karibu kwenye shene yetu ukisikiliza ushuhuda wa Mama Victoria. Haya ni maulizo na majibu kwa ajili ya imani yake. Asante kumfuata.
Habari ya siku.
Salama, nashukuru Mungu.
Amen. Habari ya huduma kule Kenya.
Haya, tunaendelea vizuri, watu wameokoka, wamekubali Mungu, na isitoshe wamesimama na wokovu kwa kuniona kwamba mimi nimetoka sehemu nyingine ya hatari na bado nasimama na wokovu, ya kwamba siogopi kutishiwa wala sikuogopa chochote.
Amen.
Wamepata nguvu ya kuendelea kusimama na wokovu na kuendelea na kazi ya Mungu.
Na tumeona kuna baadhi ya watu wengine wanasema umewatia nguvu, wakasema kumbe Ukristo tulionao tunauchezea. Wengine wameanza kuomba, wakaomba toba, wakasema kwa kweli Ukristo tulikuwa tunauchezea. Mungu atukuzwe kwa ajili yako pia. Maana umegusia na umewafanya watu kwamba tusione Ukristo ni wa mchezo.
Amen, amen. Amen. Nashukuru kwa sababu kuna watu wamepata nafasi, wamezaliwa kwa Ukristo, sehemu ambayo hawafanyiwi threatening yoyote. Biblia ni kwambia hata kwa daladala, kwenye gari, kwenye wapi, popote pale unaweza kusoma Biblia, yaani uko free. Lakini sisi, mimi maeneo ambayo mimi nimetoka, kwanza Biblia utatoa wapi? Ni Mungu tu akutanenesha. Cha pili, hakuna cha kanisa, ya kwamba hakuna kuingia kanisa. Sasa unakuwa unatamani kumjua huyo Mungu, lakini jinsi ya kwenda kumjua inakuwa ni vingumu. Lakini hawa Kristo ambao wamezaliwa kutoka ninio kwa ukoo ama kwa dini hawashiki ile wokovu kwa sababu wanaona wamepata kirahisi.
Hamna gharama
Angalia, hakuna gharama ambaye yani hajasikia ile pain ya ile wokovu.
ule wokovu walionao.
Kama hujaona pain ya Yesu Kristo kusulubiwa msalabani kwa ajili yako wewe, basi utakuwa na hasara. Kama wewe hujakupitia hiyo maumivu, yani hiyo maumivu wewe hujapata. Mungu akakuepusha nayo kando, yeye ndo akachukua hiyo maumivu, akakufa msalabani kwa sababu yako, alafu bado unachezea. Sasa ingekuwa sasa na wewe ukapata maumivu niliyopata mimi, basi ungejua vizuri wokovu maana yake ni nini. Ila nashukuru wale ambao wamepokea, wamesikia na wataifanyia kazi kusimama kwa wokovu na kuendelea kujua Mungu zaidi.
Amen. Mi kabla tujaendelea, kuna comment moja ilitumwa na mtazamaji mmoja, sijui kwenye, sikumbuki ni pati gani, akasema kuna moja inazungumzia mavazi kwamba mtumishi wa Mungu ameokoka ndio, lakini vipi mavazi wanaona ukiwa umevaa
Ya kwamba mavazi vile mimi nimevaa. Sawa sawa, swali nzuri, na kuna watu wengi wamewahi kuniuliza tena hapo nyuma.
iko vipi?
Kwanza mavazi ile nimevaa, kwanza ni mavazi ya heshima, cha kwanza. Na mavazi kwa mfano kama nguo ndefu au kujifunika nywele au kuvaa kanzu au kuvaa kofia ama ile tunataka sijui nitakuita nini, ile wanaume wanavaanga, sijui nitasema nini kwa Kiswahili.
Iseme tu yoyote vile.
Yeah, ile ambayo wakivaa kanzu kuna wale wanavaa kama scarf fulani hivi wanaume ya. Wacha nikuelezee wewe Mkristo ambaye unaniangalia. Nafikiri unaweza shangaa. Lakini hizo mavazi ambayo unaviona haikuanza kwa Uislamu. Hata Yesu alivaa kanzu. Hata kina Esther walikuwa wamevaa nguo ndefu na walikuwa wanaweka kitambaa huku nywele. So hata hizi mavazi ilikuwa kabla Uislamu. Na Uislamu ilikuja karne 7 baada ya Kristo. Sasa wewe Mkristo ukianza kuuliza mavazi na ukiangalia hata sinema za Yesu ama stori za Yesu walikuwa wanavaa kanzu, basi nitashangaa na wewe cha kwanza. Na cha pili, hata kwa Biblia hajasemekana mtu avae nguo ambayo haina heshima. Lazima uvae nguo iko na heshima.
Sasa wao wanaona kama hayo ni mavazi ya upande mwingine wa pili.
Hakuna cha ninio, yani mavazi ya upande wa pili. Kwa sababu ukienda Ghana, ukienda Nigeria, wanavaa mavazi ya kanzu. Na ni Wakristo, lakini ni mavazi ya mila yao. Umeona eh? Sasa mavazi ni kama ilikuwa mavazi ya Kiarabu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia historia zamani ya Somalia, zamani nyuma kabla hawajaanza vita Somalia nyuma nyuma kabisa. Nilikuwa naona picha za zamani za watu za zamani wa Somalia. Hawakuwa wanafunga hata kitambaa nywele. Walikuwa wanavaa skati na blouse.
Wow.
Lakini hawakuwa wanafunga nywele. Wakati ile walikuwa wanavaa waweka maafro afro nywele vile ya Kiafrika za zamani. Na wao pia walikuwa wanaweka, lakini hawakuwa wanafunga kitambaa, ilikuwa wazi.
Okay.
Yaani baadaye ndio ilikuja mambo kuvaa hijabu na kuvaa nini. Kwa hivyo pale mwanzo kwa maana haikuwepo. Kwa hivyo kama ingekuwa ni maana ya dini basi hata wakati ule ingekuwepo.
Okay.
Unaona? Na kama ni Nigeria na Ghana hivyo, hizo makanzu na hizo makanzu wanavaa refu refu, basi hawangevaa kama ingekuwa ni dini, hata Wakristo hawangevaa. Kwa hivyo ni kama mavazi kama mavazi. Ila sasa kwa sababu Waislamu wanakazia sana watu wajistiri, wanawake wajistiri, yani wasivae nguo ambayo inabana, wavae ka hijabu, yani wajistiri kiasi hicho, ndio unaona wanatumia ile mavazi kama dini.
Aha. Au kuna siku mimi nimevaa kanzu na nikaweka status, Mkristo mmoja akaniambia, naona unatamba na vazi la Kifilisti. Sasa ikanichanganya kidogo, Mkristo kuvaa kanzu haitakiwi.
Yaani mimi kwa upande wangu mimi, unajua kila mtu akona uelewa wake tofauti. Lakini mimi nikiona tu Mkristo amevaa kanzu sioni cha ajabu au sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu ni mavazi kama nyingine. Ndio maana nimechukulia mfano ya kama Nigeria na wapi na sehemu nyingine wanavaa hizo kanzu tu, lakini wengine ni Wakristo. Sawa? Cha pili ambaye nataka niwaambie Wakristo, ukitaka kufikia ama utakuja kufundisha hiyo somo baada wakati mwingine, lakini guzia tu kidogo. Wazungu wanasema do what the Romans do. Ukitaka kufikia uinjilisti au Muslim evangelism, kufikia Waislamu, lazima uendane na wao vile wapo. Huwezi kuenda na Biblia na umevaa tu suti na ukaweka ile nini ya kipasta kichungaji, alafu unaenda kuhubiria Muislamu.
Kichungaji, kora hiyo.
Kwanza kabla hata hujaongea atakwambia hapo hapo. Sasa ili wewe kufikia watu na kuwa karibu, lazima ukae karibu. Wakikaa chini kukula na mkono sahani, wewe kaa nao chini.
Kwenye hata
Lakini sio kwa Biblia ipo.
kwenye Agano Jipya nadhani kama Mtume Paul nadhani Paulo alikuwa, yes.
Paulo, yeah, okay, sorry. Asante kwa kunisaidia Paulo. Wakati alikuwa anaenda wao, wakati alikuwa anakuta wanafanya mambo ya sheria. Lakini hakuwaambia ati msifanye sheria, alikuwa anaenda nao anajifanya kama yeye anaenda kwa sheria, lakini alikuwa anafundisha awaokoe, awafundisha underground pole pole ili waweze kuelewa imani ni nini.
Ili awaokoe.
Kwa sababu mambo ya sheria ilikuwa imeshaondoka bado. Lakini sasa hao alikuwa lazima akae kama wao ili aweze kuwafikishia ile neno.
Haya, kuna swali jingine pia nadhani hii tutazungumza pia, ulizungumzia. Mwingine akasema huyo ni muongo huyo, sisi Waislamu hatuko hivyo.
Kivipi sasa?
Sijui tu, lakini hatuko kwa maana ya kumkiri labda Isa bin Mariam ama kwa maana gani sikujua, lakini alisema hatuko hivyo, yani vile vilivyoelezwa pengine.
Yaani alikuwa yani hiyo hatuko hivyo, alikuwa anaongelea nini?
Na kuna wengine ambao wana mwingine huyu anayekutazama sasa apate mkanda kidogo au apate picha kidogo ya pito lako au mapito yako mpaka kufika hapo. Yeye aligusia tu hatuko hivyo, nadhani alielezea hicho,
Sasa sijajua exactly yeye alikuwa anataka point ipi mimi niongelee, labda character kupigana vitu kama hizo maybe, kama ndo hapo.
labda character ama
Hata kama ndo hapo, hata Qur'ani inasema endeni piganieni dini yenu.
Kwenye Qur'an penyewe.
Nendeni piganieni kwa dini yenu.
Yeah. Kwenye Qur'an imeandika.
Lakini kwa Biblia tunaambiwa twende tukawafundishe na tukawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Tujaambiwa sisi kwa Biblia nende mkapigane. Sawa eh? Lakini kwa Biblia, kwa Qur'ani tunaambiwa nendeni piganieni dini yenu kwa mali zenu na kwa nguvu zenu. Sawa eh? Sasa hapo ukijiuliza maswali kama wewe ambaye labda akili yako iko timamu. Mungu ambaye mimi nimemfuata ambaye ni Yesu Kristo ama dini ambayo nimefuata. Wakati anasema nenda ukafundisha kuwafundisha, hajasema twende tupigane. Kwa maana ya kwamba Mungu ninayemfuata anajua kujipigania mwenyewe. Ya kwamba mimi mwenyewe nahitaji yeye anipiganie kwa sababu mimi sina uwezo wa kupigana. Lakini huku kwingine anasema enda piganieni dini, as if yeye hana nguvu ya kujipigania, mimi niende nimpiganie. Umeelewa mpaka hapo sasa? Sasa ukienda kuniambia nipigane, sasa utanisaidia vipi? Sawa? Ndio unakuta hata ile wimbo ile ya nani anaitwa nani huyu Martha nani? Martha Mwaipaja. Anasema nini? Sipigani mwenyewe. Kwa sababu anajua sisi ni wanadamu, ni wadhaifu, hatuwezi kupigana, tuna nguvu.
Napiganiwa.
Ila tunamtegemea huyu Mungu aliye juu, aliye hai, ili aweze kutupigania sisi. Lakini sasa wewe ambaye ni Mungu ukiniambia enda piganieni dini yenu, sasa hata huko sitauawa haraka juu sina nguvu kutoka wewe ambaye utanipa niende kupigana.
Eneni mpiganieni dini yenu kwa mali na nguvu. Sawa. Sasa turudi kwenye somo hapa, mtumishi wa Mungu Victoria, leo ambalo umesema hapa kulifundisha. Lakini kama kabla tujaendelea, pia mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia, Victoria ana group lake la WhatsApp, na unavyotazama video hii kwa chini tu pale kabla ya comment kwenye description yetu iko pale, utaona hayo maandishi ya blue, utaona tu hapo, hiyo ni link. Ukibonyeza unaingia kujiunga kwenye hilo group la WhatsApp na utapata kuna mafundisho, ataanza kuweka mafundisho yake hapo na utaweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea, na group linaitwa Marafiki wa Victoria Msomali. Marafiki wa Victoria Msomali na Marafiki wa Victoria Msomali, na kuna namba hapo ambazo zipo na namba yake pamoja na namba zetu kama Promova TV utazipata hapo. Tuingie kwenye hilo somo, na kabla tujaingia pia kufundisha, tumshukuru Mungu kwa ajili ya watazamaji na wafuatiliaji ambao wanatufuatilia live kabisa hapa.
Sasa na kwanza sijasema wasalimu, acha nirudi tena, nimesahau nikasema ni wasalimu kwa jina la Yesu.
Tumekuwa na mambo mengi.
Yeah.
Amen. Mada ya somo ni
Mada na somo leo nataka niongelee kwanza nani ako na mamlaka ya kufufua kati ya Muhammad na Yesu. Kwa sababu ukiangalia dini mbili yote unakuta Kristo tunaweka Yesu juu sana, Muhammad wanaweka nani, Waislamu wanaweka Muhammad juu sana. Ili sasa wewe ujue sehemu sahihi ama ni nani wa kumfuata, basi leo nitakuthibitishia sehemu sahihi. Nitatoa aya kwa Biblia, nitatoa aya kwa Qur'ani. Nani ako na mamlaka ya kufufua? Tukienda Yohana 11, Yohana 11:25 mpaka 26, ama tuseme tu 25 peke yake, hapo pia inaweza tosha, ama naweza soma yote. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Hapa tayari Yesu ameshajithibitisha kwamba yeye ni huo ufufuo na nini na uzima, ya kwamba tukimwamini yeye hatutakufa milele. Hatukufi milele hamaanishi maisha ya hapa duniani, kwa sababu maisha hapa duniani lazima tukufe. Anaongelea maisha ya baadaye, baada ya kufa, sio ya sahizi. Kwa sababu sahizi lazima, hata kwa Qur'ani wanasema Kiarabu, kila nafsul maut, maana yake kila nafsi itaonja mauti. So haongelei hapa ya uzima wa sahi, ana uzima baada ya nini? Baada ya kufa. Je, hiyo uzima baada ya kufa wewe unayo? Kivipi? Nauliza swali hiyo. Kama wewe umetenda dhambi ama uko kwa dhambi, kwa maana hiyo uzima wa milele hautaona, kwa maana utaingia motoni. Utakuwa umeungua kule ndani, utaionea wapi? Lakini ukiwa kwa njia sahihi ya utakaso na utakatifu na ukafuata yale Mungu anataka, ukafuata ile njia anataka kwa wokovu, ukasimama, basi utaenjoy hiyo uzima wa baadaye ama maisha baadaye baada ya kufa, kwa maana hutakufa tena, maana utakuwa mbinguni kwa Baba, kwa mahali sehemu hakuna kufa tena, ya kwamba uko enjoy. Lakini sasa huyu ambaye atakuwa na madhambi zake na mambo yake ya dunia, akifa sasa ile hataona, kwa maana ataenda motoni. Lakini hapa anamaanisha kwamba Yesu amejidhihirisha kwamba yeye ndio hiyo ufufuo na nini na uzima. Yohana 11, naongelea tu kipengele kimoja. Yohana 11, Yohana 11:43. Naye akaishi kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. 44 akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Hapa nani amemfufua Lazaro? Ni Yesu. Yesu alililia baba yake, akamuita Lazaro akiwa kaburini, ameshakufa, ameshafungwa sanda tayari. Kwa maana yule mtu ameshakufa tayari, yuko hai. Lakini alimuita akamwambia toka nje. Hapa inatudhihirisha kwamba yeye hakuna uwezo wa kufufua, kwa sababu alifufua nani? Alifufua Lazaro. Na nikikuongezea nyingine tena, alifufua mtoto wa diwani.
Yairo. Yairo, mtoto wa Yairo kwenye Marko pale.
Yairo ambaye diwani, ambaye aliambiwa amekufa, watu wamejaa pale, akakuja akaambiwa kile haya, hakukata tamaa, akaenda kwa Yesu na Yesu akamwambia nini? Kuwa na nini? Kuwa na imani. Na alipomfuata ule mtoto pale nyumbani, alimwambia tu amke, na mtoto akaamka.
Kumaanisha kwamba Yesu ako na uwezo wa kufufua. Ndio maana anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Ende kwa Muhammad, Suratul Fatri 35 35 22. Suratul Fatri 35 22. Naomba mwenye anasema hizi maaya nikisema, naomba wewe unaandika ili uweze kusoma ukajua mimi nasema yangu ama iko kwa Qur'ani. Hapa anasema kwamba wale hawawai sawa walio hai na wafu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu humsikilizisha. Muhammad ndo anaambiwa kwa yakini Mungu humsikilizisha amtakaye, na wewe anaambiwa, na wewe huwezi kusikilizishwa waliomo kaburini. Yaani hajapewa connection na wale walio kaburini. Kwa hivyo hana uwezo wa kuongea na kaburini.
Kama Kristo ambavyo alimfufua Lazaro.
Alimfufua. Yeye aliongea tu, aliomba babake na akamwambia Lazaro amka, toka nje. Na akatoka nje. Lakini yeye anaambiwa hawezi kusikilizisha. Wala hawa ambao wako kaburini hawatasikia hata akiongea sauti yake, ya kwamba hana connection na watu ambayo waliokufa. Yaani hana uwezo wa kufufua maana yake. Ndio kwa maana naambiwa na wewe huwezi kusikilizishwa waliomo kaburini. Yaani hawatakuwa na connection. Hata akiwaita hawasikii. Lakini Yesu aliita Lazaro akafanyaje? Akamwambia toka nje na akafanya nini?
Akatoka.
Akatoka. Lakini huyu anaambiwa hana uwezo huo. Hajapewa uwezo. Kwa hivyo kwa maana kwamba hawezi kufufua. Tena Muhammad akaendelea kusema kwa Mihraj al-Muslim, kuna kitabu inaitwa Al-Mihraj Muslim kurasa wa 66. Kwa sababu kuna Qur'ani, kuna hadithi, kuna sura, kuna vitabu vingi kwa Qur'ani. So hii inaitwa Mihraj al-Muslim kurasa wa 66. Yeye mwenyewe anasema mimi ni bwana wa watoto wa Adam siku ya Kiyama. Na akaendelea kusema na wa kwanza kufufuliwa siku ya Kiyama. Yeye ni wa kwanza kufufuliwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo kwa maana kwamba na yeye ataongoja Yesu afanyaje? Amfufue.
Okay.
Tumepatana mpaka hapo eh? Huyu ako na uwezo wa kufufua, akafufua Lazaro, lakini yeye ameambiwa hawezi kusikilizishwa na wale kaburini ya kwamba hataweza kuwafufua. Hata akisema amka hawezi kwa sababu hana uwezo ile connection. Na yeye akasema yeye ndo wa kwanza kufufuliwa, kwa maana amekubali ya kwamba yeye anafufuliwa, si ndo anafufua. Tumepatana mpaka hapo eh?
Tumepatana.
Ndo anasema yeye wa kwanza nini? Kufufuliwa. Na akaendelea kusema na mwanzo kuomba na mwanzo kwa kukubaliwa maombi lake. Yaani wa kwanza kuomba, kama ni msamaha, yeye wa kwanza kuomba. Hapa nimeongelea kwamba Yesu hakuna uwezo wa kufufua na yeye hana uwezo wa kufufua, mbali anangoja kufufuliwa. Tukienda tena, tunaendelea tena hapo, kwa sababu kwa Biblia tunaambiwa wanayo wakati turumbeta ya turumbeta inalia, turumbeta ya kwanza ni walio takatifu. Sawa eh? Walio takatifu ndio turumbeta ya kwanza wanainua kichwa. Je, Muhammad atainua kichwa? Kwa sababu amesema yeye ndio wa kwanza kufufuliwa. Hiyo kufufuliwa kwake, je, anafufuliwa turumbeta ya kwanza au turumbeta ya pili? Abu Huraira, huyu ni Abu Huraira ni mtume, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nitakuwa, hiyo kitabu sasa inaitwa Sahihi al-Bukhari volume 6 hadithi 337. Hiyo ni kitabu ya hadithi inaitwa Sahihi Bukhari volume 6 hadithi kurasa wa 337. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nitakuwa wa kwanza kuinua kichwa changu baada ya kupiga baragumu la pili. Atakuwa wa kwanza kufunga nini? Kuinua kichwa chake baada ya baragumu ya pili. Amen.
Amen.
Sasa na hapa tunaambiwa Muhammad atasikia parapanda ya hatasikia parapanda ya kwanza, bali atasikia parapanda ya pili, ambayo ukiangalia kwa Ufunuo 26 ya kwamba turumbeta ile talia ya kwanza ni walio takatifu. Sasa na yeye anasema kwanza tumeambiwa ndio kwanza, amesema mimi na kwanza kuinua kichwa, na kuinua kichwa chake hicho atainua tarumbeta ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo hayuko kwa miongoni walio
watakatifu.
Watakatifu. Nani atahukumu siku ya mwisho? Hapa nimeongelea mwenye ako na uwezo ya kufufua kati ya hawa watu wawili. Tukaona kwamba Yesu anafufua, ako na uwezo wa kufufua. Tukaona mfano wa Lazaro na ule mtoto wa diwani anaitwa nani ile?
Yairo, mtoto wa Yairo pale.
Sasa na huyu tumeonyesha ameambiwa kwamba yeye hatasikilizishwa na wale walio kaburini. Hana uwezo. Na anasema tena mimi na kwanza kuinua kichwa. Na wakati anainua kichwa ni turumbeta ya pili. Sasa tukija kwa nani akona uwezo wa kuhukumu? Kwa sababu kuna hukumu wakati wa mwisho. Tutasimama mbele ya nani ambaye atajaji?
Ni Muhammad ama ni Yesu? Naye nataka kwa kiti cha enzi ambaye sisi tutaenda kuhukumu mbele yake, yaani tutasimamishwa kuhukumiwa. Pale tutasimamishwa kuhukumiwa. Amen.
Amen.
Mathayo 25, tutasoma tu kipengele kidogo hapo. Kwa Mathayo 25:41. Kisha wataambiwa na wale walioko mkono wake wa kishoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Hapa Yesu anaambia wale walioko kishoto ni watu wale ambao waliolaaniwa. Na akaambiwa wataingia kwa moto ambayo ya Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo kwa maana ya watu wa kishoto, kwa sababu Yesu ako kwa mkono wa kiume.
Kuume au kulia.
Ama acha nitumie hiyo kulia ama right, hayuko kishoto. Naye anasema walio kishoto ni waliolaaniwa, wataingia motoni, moto ambayo ya Ibilisi na malaika zake. Je, watu wa Muhammad wako pande ya kulia au wako kishoto? Mihraj al-Muslim, kitabu inaitwa Mihraj al-Muslim, ukurasa wa 82. Ukurasa wa 82. Nasoma hiyo kipengele tu. Wataletwa watu katika umati wangu. Anasema sasa Muhammad, wataletwa watu katika umati wangu. Umati ni kumaanisha watu wangu. Watu wangu watawekwa katika kundi la watu wa kishoto. Nami nitasema, ewe Mola, hawa ni watu wangu. Mnanifahamu eh? Kuna watu watakuja watu wa kishoto, naye ataanza kusema ya kwamba hawa watu wa kushoto ni umati wangu. Kuna usikia kwa Kiarabu wanasema ummatu Muhammad, watu wa Muhammad. Hawa wako watu wa nini kwa mkono wa kishoto. Na ataambia Mungu wako, e Mola wangu, hawa ni watu wangu. Lakini Biblia tunaambiwa watu walio kushoto wako wanaingia wapi? Kwa moto, kwa moto ya Ibilisi na malaika.
Kwa moto.
Na yeye anasema watu wake wako kishoto. Sasa nikiuliza Waislamu ambao wananiangalia, ambao wanataka kupinga, sasa tangu lini Mungu akae upande wa kishoto kwanza? Hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu amemchagua atakaa kishoto. Lazima akae right hand ya Mungu. Sasa yeye kama wafuasi wake ni watu wa Mungu na yeye ni watu wa Mungu. Kwa nini hajakaa right akakaa left? Yeye mwenyewe akasema watu wake ni watu wa kishoto. Hakuna mtu alimwambia, ndo alisema. Ya watu wangu, Mola, tena akasema watu wa kishoto ni watu wangu, ni umati wangu. Sasa kwamba wao wako kishoto, sisi tuko wapi? Tuko right.
Kulia.
Sasa mimi sitaki kujaji mtu yote, lakini mimi nasema nashukuru huyu Yesu kunitoa kishoto kunileta kulia. Hiyo tu.
Amen. Amen.
Nani anasamehe dhambi katika Muhammad na Yesu? Nani amepatiwa mamlaka ya kusamehe? Kuna huyu amepewa mamlaka, Yesu amepewa mamlaka ya kufanya ya kufufua, akapewa na mamlaka ya kuhukumu. Kwa sababu siku ya mwisho hata kwa kitabu ya Qur'an anasema Isa bin Maryam atarudi. Na kwa Biblia inasema Yesu ndo atafanya nini? Atarudi. Wewe Muislamu ambaye uko pale unaniangalia, jiulize maswali, kwa nini Muhammad harudi? Ni Yesu anarudi. Hiyo tu inakutosha wewe. Kwa nini yeye harudi? Kwa nini Isa bin Maryam anarudi?
Na kwenye Qur'ani haijaandika kama anarudi.
Anarudi.
Qur'ani haijaandika Muhammad kama anarudi kwenye.
Muhammad hajarudi, harudi wala hajaandikwa anarudi.
Okay.
Yeye mwenyewe hapa anasema kwamba siku ya kwanza ndio atainua kichwa wa kwanza, kumaanisha hatarudi.
Okay. Hapa nimeelewa.
Unaona? Sasa kwa Biblia inasema Yesu atarudi. Kwa Qur'an anasema Muhammad nani Isa bin Maryam atafanya nini? Atarudi. Sasa swali ni kwa nini yeye arudi sio Muhammad? Kwa nini wasijiulize hiyo swali? Ni sawa? Anarudi kufanya nini? Anarudi kufanya nini? Na kama yeye hawamwamini wamemtenga, na yeye ndo anarudi kwa dunia nzima, yeye ndo anarudi. Yaani ulimwengu sasa ni yeye tu anarudi.
Anarudi yeye.
Kumaanisha anamiliki watu wote wa dunia nzima. Haijalishi wewe Msomali, haijalishi wewe Msukuma, haijalishi wewe nini. Yeye ni wa watu wote. Kwanza wakati alinitokea mimi akaniambia mimi ni Isa bin Maryam. Yani hamtaona mfalme wa mbinguni bila kunipitia mimi. Nilishangaa because kwa Qur'an tulikuwa tunafundishwa kwamba ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Sasa nikajiuliza kama alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli, kwa nini aniongelesha mimi Kisomali na mimi si Mwisraeli? Kwa maana kwamba alitumwa kwa ulimwengu.
Ile sauti uliyosikia ilikuwa ya Kisomali.
Aliongea kwa Kisomali. Tena narudia tena, aliongea kwa Kisomali. Hakuniambia kwa Kiswahili.
Na wiwa kuisikia ile maneno yale.
Nataka niseme kwa Kisomali. Nataka nirudie kwa Kisomali.
Kwa Kisomali na wewe
Alipotokea akasema, ani wa Isa bin Maryam hada ani ina ani ogolaatiin markaas jannatu firdaus tagaysiin. Ani hada aniga badbaadigiisana oo ilaahaygiina ikeene adduunka ininkan badbaadiyo. Kwa maana ya kwamba yeye bila yeye hatutaona mfalme wa mbinguni. Na yeye amekuja sisi kutuokoa sisi kwa dhambi zetu. Kwa maana kama yeye hangekuja basi tungeenda motoni sisi, kwa sababu tungepata neema ya kufufuliwa na mtu ya kupata wokovu. Kwa sababu yeye ndo amekuja kuleta hiyo wokovu. Kama kwa hivyo hangekuja, kwa maana sisi sote tungeingia motoni. Lakini kwa sababu upendo wa Yesu, ya upendo wa Mungu katika wanadamu, akatuletea mtoto wake pekee akufe msalabani ili sisi tupate njia ya nini? Ya kusamehewa dhambi ama njia ya wokovu. Na kwa sababu yeye ndo alituumba, tena akarudi kutafuta Adam, akamwambia Adam umefanya nini? Hajasema ati ametuumba sauti yake ametenda dhambi achana na yeye, hapana. Kwa sababu ya upendo alirudi kumtafuta tena, umefanya nini? Unaona?
Amen.
Sasa tena nane akona anaweza kusamehe kati ya hawa watu wawili.
Ngumu samehe.
Kwa sababu hapa najaribu kuweka hivi balance ili wewe ambao unaangalia pale, uwe ni Mkristo uwe ni Muislamu, utafakari wewe mwenyewe. Na yale nasema hapa kwa hizo vitabu nazitaja, Al-Miraj kwa mtapata pale. Mtu akitaka maeneo ya msikiti kuna watu wanauziwa, wengine hawauziwi kwa sababu kweli uko pale. Ukipata hizo kitabu unaweza angalia. Kwa aya ile ambayo nitasema Qur'ani, fungua Qur'ani angalia. Sio mimi nimeandika, iko kwa kitabu cha Qur'ani. Amen.
Amen.
Tukienda kuna ambaye anaweza kusamehe, tukienda Marko 2, nasoma tu kipengele kidogo kidogo. Marko 2:9, Marko 2:9 mpaka 10 ama mpaka 11. Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anaye amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza. Yesu alipokuta yule alipooza, hapa kumaanisha kwamba labda alipooza, sio hata labda alipooza kwa sababu ya dhambi zake, lakini kwa sababu yeye alimsamehe, kusamehe tu ile dhambi amesamehe, tayari amefanya nini? Akaamka akapona. Ndio hapa anakuta hapa anasema kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi. Hapa inatuonyesha kwamba dhambi zake ndo zilifanya apooze. Lakini sasa alipomsamehe na akamwambia amka afanye nini? Achukue godoro lake aende zake. Kwa sababu kwa maana kwamba yeye hakuna mamlaka ya nini? Ya kusamehe dhambi. Kusamehe dhambi hata kufanya hata kiwete, hata inaweza kufanya kipofu, inaweza kwa sababu ya yale kutegemea na yale dhambi ambayo umetenda ukakasirisha Mungu. Umeelewa eh? Sio dhambi tu kwamba tu sasa nimefanya dhambi najua nimeandikiwa kwa kitabu huko kwamba mimi dhambi. Lakini kuna punishment unaweza pata hapo kwa sababu ile dhambi zako ambayo umefanya. Sasa huyu yeye kumwambia hivyo amemsamehe ile dhambi zake ambayo alikuwa amemfanya mpooze, akasamehewa pale, akaamka akaenda. Kwa maana huyu anasema yeye amepewa mamlaka duniani na pia mbinguni amepewa mamlaka kwa sababu yeye ndo anahukumu pia.
Amen.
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 Tukikuja kwa Muhammad tena ni sura yake hii vizuri. Inaitwa Suratul Muhammad. Suratul Muhammad 47:19 inasema hivi juu ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba magfira kwa dhambi zako. Anaambiwa aombe magfira Magfira ni kuomba msamaha kwa Kiarabu.
kwa dhambi zako.
Anaambiwa omba msamaha, anaomba magfira kwa dhambi zako, naomba na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa. Hapa Muhammad anaambiwa kwanza omba magfira, omba msamaha. Lakini huku tumeambiwa Yesu alisamehe yule aliyepooza. Lakini huyu anaambiwa omba kwa ile dhambi zake amefanya. Tena akaambiwa aombe wanawake Waislamu na wanaume Waislamu. Yaani aombe msamaha yake akaombea tena na wao kwa sababu yeye anawapeleka tena kwa dhambi.
Amen.
Amen. Na akaambiwa tena hapa yeye Mungu ndo atawajua mahali atawapeleka.
Amen.
Kwa maana kwamba hata Muhammad hajui mahali anaenda. Kwa sababu tunaona hapa anaambiwa nini? Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda. Mpaka Muhammad anaambiwa hata yeye Mungu ndo anajua mahali yeye atafanya nini? Ataenda. Lakini ukiangalia kwa Biblia Yesu anasema anajua anakoenda, kwa hiyo ndio alikuwa anaenda kutuandalia sisi. Na anarudi kutuchukua kwa sababu anajua mahali anatupeleka. Kwa hivyo anajua alikuwa anaenda wapi? Kwa baba yake. Na anajua sisi Ambaye tutakuwa takatifu, tutakuja kunyakuliwa, najua sisi anatupeleka wapi kwa sababu ameenda kutuandalia. Lakini yeye alisema, aliambia Waislamu, Muhammad, sijui ninakoenda na sijui nyinyi mnakoenda. Na hapa anaonyesha kwamba ameambiwa ombe msamaha. Tena akaongezewa hapa Suratul Al-Mu'min 40:55. Akaambiwa basi subiri, bila shaka hadi Mwenyezi Mungu ni kweli. Naomba msamaha kwa dhambi zako. Bado tena naambiwa tuomba msamaha kwa dhambi zake. Na mtukuze Mola wako na kumsifu jioni na asubuhi. Asubuhi na jioni mara tano imetoka wapi? Hapa tumeonyeshwa kwamba Yesu ndio ako na uwezo wa kusamehe. Ako na uwezo wa kusamehe vile alisamehe nani? Ule aliyekosa, aliyepooza. Kwa sababu kwanza Yesu ama Isa bin Maryam hana dhambi. Hajawahi tenda dhambi, ni msafi kama pamba. Hajawahi tenda dhambi. Lakini huyu amewahi tenda dhambi. Ndio kwa maana naambiwa omba msamaha. Kwa hivyo yeye hana uwezo wa kusamehe. Yesu anaweza, kuna uwezo wa kusamehe. Sasa kumbe hata yeye anaomba msamaha nani? Anaomba msamaha Yesu.
Yesu.
Sasa hapa nataka nikuoneshe, tunaambiwa Yesu ni mkuu kuliko Yona. Yesu ni mkuu kuliko Yona. Na Muhammad akasema sifai mimi Muhammad kuitwa mimi ni bora kuliko Yona. Yeye hafai kuitwa Bora kuliko nani?
bora kuliko Yona. Yona.
Na Yesu ni bora kuliko nani?
Yona.
Tumepata mpaka hapo eh? Amesema mimi sifai kufanya nini? Kuitwa bora kuliko nani? Yona. Na Yesu ni bora kuliko Yona. Sasa ni kama Yesu yuko juu, Yona ndio yuko katikati, yeye yuko chini. Sasa leo wewe uniambia kwamba huyu yuko juu, haiwezekani. Sasa hapa anakuambia yale ambayo nimeongea hapa. Ukiangalia Warumi 14:9. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii. Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu hii. Awamiliki waliokufa na walio hai. Anawamiliki waliokufa na Walio hai.
walio hai.
Kivipi? Anawamiliki waliokufa kwa sababu ako na uwezo wa kufufua. Anawamiliki walio hai sisi kwa sababu anatupatia wokovu ya kusamehe dhambi, anatusamehe dhambi na anatupatia njia ya wokovu. Kwa maana anamiliki waliokufa Walio hai.
na walio hai.
Wakiwa hai anawasamehe, wakiwa wamekufa anawafufua.
Amen.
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 Sasa hivyo tutamaka hivyo, sasa hii ndio kweli. Sasa nataka niseme kitu hapo, alafu utasema nikikwambia yupi bora unasema Yesu. Sawa eh?
Amen.
Unasema nani?
Yesu.
Yesu ndiye anayefufua, Muhammad anafufuliwa. Yupi bora?
Yesu.
Yesu ni mtakatifu, anasamehe dhambi. Muhammad ni mwenye dhambi, anatakiwa aombe msamaha. Yupi bora?
Yesu.
Yeye Yesu ndiye atakayehukumu siku ya mwisho. Muhammad atakuwa miongoni wa watakaohukumiwa. Yupi bora?
Yesu.
Yesu ni mkuu kuliko Yona. Muhammad ni mdogo kimamlaka kuliko Yona. Yupi bora?
Yesu.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio somo yangu. Na nafikiri mtakuwa mmejua tofauti kidogo hapo ambayo nimeongelea. Nani ambaye anaweza kufufua, hakuna uwezo wa kufufua. Tumeona ni Yesu anaweza kufufua. Muhammad hawezi kufufua, naye anangoja kufufuliwa. Naye anahukumu. Kwa maana yeye amekufa harudi tena, lakini Yesu anarudi, anarudi kwa kusimama kwa kiti cha yani ya enzi kutuhukumu sisi. Yani ndio atasimama kutuhukumu sisi. Kwa hivyo hata wakati ule anahukumiwa sasa, naye mwenyewe amesema mimi ndo wa kwanza kuinua kichwa. Na anaambiwa aombe msamaha. Kwa hivyo hata yeye atakuwa miongoni mwa wale ambao tutasimama mbele ya Yesu hapo. Kumbe wewe umetenda dhambi enda huku, wewe umetenda dhambi enda huku. Tutakuwa miongoni kama yeye. Nyingine, Yesu amepewa mamlaka ya kusamehe. Ndio kwa maana alisamehe hata yule aliyepooza kwa dhambi zake. Lakini huyu anaambiwa omba msamaha kwa maghfira mwenyewe. Amen. Sasa kwa hiyo yote tumeona mwenye bora katika hizo vipengele vyote tumesoma
ni Yesu Kristo.
Ni Yesu. Ndio kwa maana hata kwa kitabu cha Qur'ani jina ndio ilikuwa inaandikwa Yoshua. Jina Yoshua ama Yesu ama Isa kwa kitabu cha Qur'ani imetajwa mara 25. Jina Muhammad imetajwa mara 4 tu.
Kwenye Qur'an.
Jina Ndani ya Qur'ani. Jina Masia au Masihi, sisi tunasema Masihi au Masia imetajwa mara 10. Jina Maria Bikira imetajwa mara 34. Kumaanisha in short, kitabu ya Qur'ani inaongelea juu ya Yesu kwa sababu anatajwa zaidi.
Sasa kila kitu ukweli wa Yesu uko katika wapi? Kitabu ya Qur'ani. Ninaomba tu, mmezoea kusoma Qur'ani sana Kiarabu. Kiarabu si lugha yangu, si lugha yako. Tafuteni kitabu ya tafsiri ili muweze kujua utafsiri iko wapi. Kama sasa Qur'ani ya 43:61 inasema, Allah anaambia Waislamu, ujio wa Isa bin Maryam ni kuonesha mwisho wa dunia imefika. Na akasema mnifuate mimi ninayowaambia, hiyo ndio njia iliyonyooka. Sasa hajasema mimi ndio njia iliyonyooka, anasema huyo. Ya, nilikuwa namalizia masomo ambayo
Kwamba anasema ujio wa Isa bin Maryam.
ya Qur'ani 43:61. Allah anaambia watu ama umati wake, kuja kwake Isa bin Maryam mwisho wa dunia ni kuonesha ishara ya mwisho wa dunia kwamba imefika. Yaani amekuonyesha ishara kuona mwisho wa dunia imefika. Na akasema mnifuate mimi ninayowaambia hili ya kwamba hiyo ndio njia iliyonyooka. Sasa hapo ingelikuwa ni yeye njia, basi angesema njia iliyonyooka ni mimi. Lakini anasema hiyo ndio njia iliyonyooka. Sasa angejidhihirisha vile Yesu anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Na uzima. Mimi ndio kweli, njia ya kweli na uzima.
Na uzima.
Mtu aje kwa Baba isipokuwa kwangu.
Kwangu. Sasa yeye amejidhihirisha na akajisemea yeye. Sasa huyo anataja Yesu ya kwamba hiyo ndio njia iliyonyooka. Na tena hapo nyuma akasema nifuateni mimi nawaambia ukweli. Sasa hiyo aya iko kwa Qur'ani. Tena ni 40, tena narudia tena 43:61. Nenda ukasoma pale. Watu wameanza kulifuata na wengine nimeshajua ni familia. Wameanza kunithreaten ya kwamba kumbe bado tulikuwa tunadhani umekufa, bado uko hai. So ninaomba maombi yenu wa Kristo ambao wananiangalia popote ulipo, maisha yangu yako hatarini sasa, kwa sababu mimi kwanza kitu cha kwanza, hakuna siku utaficha giza, utaficha nuru. Wala hakuna, yani niseme tu ya kwamba hakuna siku giza itaficha nuru. Lazima nuru, lazima injili itangazwe. Lazima Yesu ajulikane. Na mimi siwezi kujificha kila wakati. Kwa sababu Mungu hajaniita nijifiche. Mbali nimtangaze ili watu wamjue yeye ni njia sahihi ambayo watu wakufuata.
Amen.
Na yeye anajua aliniita kwa nini, kwa makusudi yake.
Amen.
Na kwa sababu aliniita kwa makusudi yake, nikinyamazia mimi nitahukumiwa. Sasa kwa sababu yeye ni nuru wa ulimwengu, na kuna siku giza itaficha nuru, ndio kwa maana mimi nimeamua kutoa ushuhuda wangu ili kutia watu moyo waweze kusimama na wokovu, na wasiangalie ile shida wanapitia wakaona labda shida yao ni kidogo, kumbe kuna mwingine alipitia zaidi, ili aendelee kusimama na ile wokovu wake. Na wengine waendelee wajue kumtafuta huyo Mungu, kumbe huyu Mungu anaweza hivi na anaweza hivi anaweza hivi. Kumbe huyu Mungu ambaye mimi nilikuwa sina yani sijafuatilia kwa hakika sana, kumbe ni mwenye uwezo wote. Unaona? Sasa mimi siwezi kuficha, nimejiweka wazi. Ninaomba maombi yenu sana. Mniombee sana kwa sababu ya security yangu na security ya watoto wangu. Kwa sababu kuna mwingine alinitumia leo ujumbe. Akaniambia watu wanatoka kwa Ukristo wanakuja kwa Uislamu. Lakini wao wanatoka kwa Uislamu naenda kwa Kristo. Kwa hiyo mwanaume amekupiga hivyo, ningekuwa mimi hapa ningekuwa kabisa. Unaona?
Ni hatari.
Sasa niko kwa hatari. Ninaomba maombi zenu, na kama kuna njia naweza kusaidika kwa sababu ya security yangu, niweze kusaidika. Juzi ule Adam Haji kama mmemwona kwa nini?
Na tuna mpango wa kwenda Mombasa.
Na yeye ni mtu ambaye ameanza hii huduma miaka nyingi iliyopita. Kama sio miaka 20 sijui. Lakini sasa juzi juzi ndio amewekewa sumu kwenye Chakula.
chakula.
Can you imagine, kwa hiyo muda yote leo ndio amekuja kupatikana. Kwa sababu hawa watu hata kama ni lini watakutafuta. Hata ni muda gani watakutafuta. Sasa mimi sijali maisha yangu mimi kwanza, kwa sababu nimeshajitolea kufa kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu hata alikufa msalabani kwa sababu yangu. Lakini ile watu naoneni watoto wangu tu, ambaye ni watoto innocent. Ni watoto ambaye hata wakati walikuwa kule walifanywa tortured. Walikuwa wanashikwa shingo na kwa mtungi ya maji. Wakiambiwa mtoto kafiri kwa sababu yangu mimi. Mtoto wangu akapigwa hii chuma, hakuna jino. Sasa ndio kametokea hapa vibaya. Yaani akikupatia story yangu mtoto wangu akiapa chini utaamini. Kwa sababu yangu mimi. Sasa mimi wanifanya vile wanataka because mimi I'm ready to die because of Christ. Lakini naonea huruma watoto wangu ambao ni innocent. Saa zingine hata nikienda huduma sehemu nyingine na nakuwa na wasiwasi. Unaona?
So naomba Wakristo popote pale mlipo, yani maombi yenu sana tu. Lakini mimi siwezi kuacha kueneza Injili.
Amen.
Iwe liwalo, siwezi kuacha. Tena nawaambia mtandaoni, nitaendelea kuhubiri. Mungu alinitoa katika mikono yao mpaka mahali nilipo. Wengine walichimba kaburi wakijua nimeshakufa. Sasa hivi wananiona niko hai. Tena nimenenepa, si vile nilikuwepo. Kwa sababu kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Sio lazima ukule chapati na kuku ndio unenepe ndio kuwe nini. Amani ya roho.
Amen.
Na upendo katika Kristo. Sisi tunafundishwa upendo. Kwanza Kristo ni upendo, yani Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa.
Amen.
Sina cha kuwalipa, lakini nawaombea sana sana sana. Mungu akawapea ile kitu ambayo mnataka moyoni mwenu. Mungu akawalinde na akawatunze mahali popote mpo. Mungu akafungulie biashara yenu ikatanuka.
Amen.
Riziki yenu ikafunguka.
Amen.
Kazi zenu mkaonekana nyinyi wa thamani, mkaongezewa madaraka. Afya, magonjwa Mungu aepushe naye. Mapepo na majini Mungu aepushe naye, kwa sababu ni watu wanajua upendo maana yake ni nini. Sio mambo ya kudhreteniana, sio mambo ya kutishiana, sio mambo ya kupigana, si mambo ya nini. Tangu nitoka kule ile upendo nimepata. Yaani naona kama hata kwa familia yangu sijapata. Because nakuta popote pale naenda kwa Kristo, kanisa yote naenda, yani vile napokelewa vile mpaka nashangaa nichelewa wapi sometimes. Ama sometimes natamani kwa nini sijazaliwa hapa. Kwa sasa tulikuwa tunaambiwa usisalimie kafiri mkono, ni kafiri. Sasa mimi nikusalimia utaniambukiza nini? Ama usikule na Mkristo. Kila mtu hata akiomba mti, Mwenyezi Mungu ndiye anahukumu, si wewe unafaa kuhukumu.
Amen. Amen.
Wacha mtu aombe ile Kenya anaomba, anajisikia ndio kuabudu wake. Sisi ni kueneza Injili, wewe fuata ile unataka. Lakini sio kuja kutaka kufanyia mtu vibaya kisa na maana anaabudu mtu, anaabudu Mungu mwingine. Mungu ndo anajaji. Kuna siku itafika siku ya kuhukumu. Mwache ifike hiyo siku, Mungu atamhukumu yeye mwenyewe. Unaona? Sasa nashukuru Kristo kwanza kwa upendo. Yaani upendo imefanya hata mimi nijue upendo. Nijue upendo sana kwa sababu yani tulikuwa unakaa kama yani uko pwekwe pwekwe kwa sababu hatukuwa na ile upendo ambayo, lakini sasa nakwambia mpaka hata watoto wangu wanapenda mpaka wanasema, mama yani hatuna mjomba karibu, hatuna uncle karibu, hatuna mtu yote karibu, wa familia wametukataa. Lakini Wakristo wanatupenda, imagine. Na ni watoto wadogo. Kwa hivyo watoto pia ile kitu wanaona, si ati hawaoni. Wanaona wale akifanywa mabaya, wakifanywa mazuri, watoto hawapotezi kumbukumbu. Wanakuwa na kumbukumbu yao. Unaweza kukuta mtoto kidogo tunaambiwa akisimama mahakamani hasemangi uongo.
Hasemi uongo.